Hapa tuko katika vilima vya Arkansas, miongoni mwa majimbo hapa nchini Marekani, na kama unavyotazama kwa mbali hivyo, sijui ndio vilima vyenyewe, lakini wao wanaita Little Rock, yani vilima vidogo tunaweza kusema hivyo kwa Kiswahili. Na tumepata fursa ya ama nafasi ya kuwa na mwenyekiti wa Umoja wa Watanzania Waadventista wanaoishi hapa nchini Marekani na kule nchini Canada. Umoja wao kama unavyofahamika ama unafahamika kwa jina la Tausi, TAUS. Na tunaye hapa Shukrani Magoma, yeye anatoka, atatuambia anatoka katika mji gani hapa nchini Marekani na kwa nini yuko hapa na amesafiri umbali mrefu. Kwanza tuanze, Shukrani Magoma, karibu sana. Pengine imekuchukua masaa mangapi kusafiri huko ulikotoka? Tufahamishe na umetoka mji gani kufika hapa.
Asante, asante sana. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Shukrani Magoma na nimetoka Maryland. Mimi naishi Maryland na imechukua masaa kama masaa 8 kufika hapa. Masaa 7 kwa ndege, ibidi nichukue ndege mbili nimebadili, halafu nimeendesha karibu saa nzima kutoka uwanja wa ndege kufika hapa. Hapa Little Rock, Arkansas, katika hii sehemu inaitwa Vine Center.
Kwa hiyo nini hasa ujio wako hapa? Kuna tawi la Tausi hapa ama ni vipi? Ama kuna mkutano wa Tausi?
Hapana, kwa bahati mbaya katika hili jimbo la Arkansas bado hatuna mwanatausi, lakini hii ni sehemu ya tawi la Tausi ambalo liko Texas, na inajumulisha jimbo hili pia, na tunaandaa mkutano wa mwaka kesho. Tunafanya retreat, Tausi inafanya retreat kila mwaka, na tunakwenda state mpaka state, tunakwenda sehemu tofauti tofauti. Na safari hii mwaka huu tulifanya North Carolina kule, mwaka kesho tutafanyia maeneo ya huku. Kwa ndio tumekuja hapa kuangalia ili eneo kama litafaa, basi yawezekana tukafanyia mkutano wetu mwaka kesho hapa.
Tunafahamu kwamba Tausi hufanya mkutano wake wa mwaka mwezi Julai kila mwaka, na Julai naona ni mbali sana. Kwa nini mmekuja wakati huu mwenyekiti?
Ni kweli inaonekana kama Julai ni mbali, lakini nchi hii tunayoishi ya Marekani watu wanapanga mambo mapema. Kwa hiyo acha utashangaa kwamba hata ingawa tunafanya maandalizi ya Julai, tumepata shida sana kupata sehemu ya kufanya mkutano hiyo mwaka kesho, kwa sababu maeneo mengi watu wameshafanya booking kwa zaidi ya mwaka mbele. Kwa hiyo ni muhimu na sisi tuandae mambo mapema ya. Kwa hiyo actually si mapema sana kutokana na jumuiya tunayoishi na watu ambao wanafanya mipango ya mambo yao. Yeah. Kwa ndio maana tumekuja hapa kwa sasa, na actually yawezekana tunahitaji kufanya maandalizi ya mwaka kesho ili mwaka kesho tusijikute tena tunahangaika kupata mahali pa mkutano.
Nafahamu kwamba kabla ya kuwa mwenyekiti ulikuwa katibu wa Tausi katika kile kipindi kingine cha miaka miwili miwili iliyopita, kabla ya kuingia kipindi hiki ambacho tunacho. Nini umekuwa uzoefu wako kutoka kuwa katibu na kuwa mwenyekiti wa Tausi?
Hilo ni swali zuri. Ni kweli nilikuwa katibu wa Tausi kwa miaka 5. Na najua watu wanasema katibu ndo mtendaji mkuu wa chama. Nafikiri hiyo kazi kwangu ilikuwa niliizoea na ilikuwa rahisi kwangu kwa sababu napenda kutenda, napenda swala la utendaji. Ukishazoea kufanya namna fulani unaweza ukaendelea kufanya hivyo na hivyo. Ili ya kuwa mwenyekiti kidogo nimekuta kuna tofauti, maana wewe mwenyekiti wewe ndo uso wa jumuiya, ndo uso wa shirika, organization. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo na mambo mengi ambayo yanakutegemea kama mwenyekiti, unahitajika uhusike kwa sababu kila kitu wewe ndo msemaji na pia ndo mwajibikaji mkuu. Kwa hiyo ni rahisi kumshauri mwenyekiti kwamba tufanye hivi na hivi kama katibu, lakini mwishowe yeye ndo anafanya maamuzi ya mwisho. Na yeye ndo atakayewajibika. Mambo yakienda vyema ni yeye, yakienda vibaya ni yeye, lakini ukiwa mwenyekiti Ni wewe. Unaweza ukapata ushauri huku na huku, lakini mwishowe inabidi uwajibike kwa kila kitakachofanyika, kizuri au kibaya. Kwa hiyo kuna unafikiria mara mbili mbili kabla ya kufanya kitu kwa sababu ya hiyo position. Yeah. Lakini tunashukuru Mungu kwamba tulikuwa na watu wengi ambao wanasaidia, viongozi wengine wanasaidia katika kufanya maamuzi na kutoa mawazo. Kwa kweli imekuwa ni uzoefu mzuri so far. Yeah,
Tausi ilianzishwa mwaka 1999 hapa nchini Marekani na sasa tunaona inavuka mipaka ya Marekani na kwenda Canada.
ni kweli. Kweli.
Wakati unaanza kuja hapa Marekani kwa mara ya kwanza na ulivyoikuta Tausi na sasa hivi tofauti inaonekana kwenye nini?
Yeah, kama ulivyosema Tausi ilianzishwa mwaka 99, lilikuwa ni wazo wachache wenzetu kule Massachusetts walilianzisha hilo wazo, lakini Tausi kama organization imeanza kazi yake 2003 ambapo ndio tumeanza kabisa, imeanza kufanya kazi na kujaribu kuvuta watu wengine nje ya Massachusetts. Mara ya kwanza mimi nimejihusisha na Tausi ilikuwa ni 2008, na nakumbuka retreat ya kwanza nilienda mkutano mkuu wa Tausi wa kwanza, watu walikuwa ni wachache na walikuwa wengi wanatoka bado Massachusetts. Mimi nilikuwa bado naishi Maryland wakati huo. Tulikuwa ni wachache sana. Nafikiri hata 10 hatukufika kutoka ambao tulikuwa tunatoka nje ya Marekani. Nje tunatoka Marekani lakini nje ya Massachusetts.
Nje ya Massachusetts.
Lakini tumefanya retreat ya mwaka huu ambayo imeisha tu pale North Carolina Julai. Tulikuwa na watu 350 na ngapi? Watu 375. Watu 375, na naweza nikakuhakikishia kwamba majority, labda 90% walikuwa hawatoki Massachusetts, wanatoka nje ya Massachusetts. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba Tausi, badiliko kubwa ni kwamba Tausi imekuwa sasa hivi imeenea, imekuwa ni kweli ni chama cha wa Tanzania wa Sabato wanaoishi Marekani. Okay, wanaoishi majimbo yote, wanatoka kila aina, kila kona ya Marekani na hata Canada. Tulikuwa na mwakilishi dada mmoja ambaye alitoka Canada kuja kwa retreat. Kwa hiyo imekuwa sio tu kwamba kwa idadi ya watu, lakini pia imesambaa sasa, inafika kila mahali, na hiyo inatusaidia kwamba pia unapokuwa na grupu la watu wanaotoka kila mahali unapata uzoefu tofauti, na unapata watu wanakuja ambao wanajua mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo hata ukitaka kufanya kitu ni rahisi kupata expertise, kupata watu ambao wanaelewa mambo ya aina tofauti tofauti, ambayo inasaidia sana katika kazi. Ndio.
Tunafahamu miongoni mwa malengo mahususi ya Tausi ni kufanya miradi mbalimbali nchini Tanzania. Pengine hasa kwa yule ambaye anaona mahojiano haya kwa mara ya kwanza, Tausi mmekuwa mkifanya nini hasa katika tunapozungumzia miradi na kwa nini?
Sasa Tausi inafanya lengo hasa ni kusaidia kukua kwa kazi ya Mungu. Na tuliamua kwamba tuanzie Tanzania. Tunatoa uzoefu wetu kwa Yesu alipokuwa anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake waihubiri Injili, lakini alisema mpaka mwisho ya dunia kote wakahubiri, lakini akaambia anzieni Yerusalemu. Nasi sisi tukiwa wazao au watu ambao tumetokea na asili ya Tanzania, tumeona tuanzie Tanzania pale tunapopafahamu. Kwa hiyo tuna jaribu ku raise pesa kwenda kufanya miradi mbalimbali Tanzania ya uinjilisti. Na tumeamua kwamba miradi hiyo mbali na uinjilisti wenyewe pia tufanye miradi ya afya na elimu. Kwa hiyo kuna miradi mbalimbali ambayo tunafanya katika hayo maeneo matatu. Katika elimu tunasomesha wachungaji hapo Bugema University pale Uganda, na pia chuo kikuu cha Arusha kilichoko pale Arusha. Tumefanya hivyo kwa sababu tunajua kuna Wachungaji ambao wanastaafu sana, na tunahitaji kuongezea ili kwamba neno likaendelee kusambazwa na watu wapate kulishwa kiroho. Kwa hiyo tumeona kwa namna tunayoweza hata kama ni kidogo tusaidie kusomesha wachungaji. Kwa hiyo tunatoa hizo scholarship. Kwa hiyo kuna miradi mingi afya, tunasaidia zahanati na vituo vyetu vya afya, tunafanya ukarabati, tunajenga mawodi ya kina mama kujifungua na vitu kama hivyo, kusaidia vituo vya afya ili watu wetu hapo Tanzania wapate kuhudumiwa. Na katika uinjilisti kuna projects nyingi ambazo tunazifanya.
Mhm.
Kama utanipa nafasi naweza nikakuelezea pia ni project nyingi tunafanya katika uinjilisti.
Karibu, karibu.
Kwanza tunafanya mahubiri ya hadhara, zile nyumbani tunaita efforts. Kwa hiyo tunaenda eneo na tunakwenda maeneo ambayo usabato haujaingia sana. Kwa hiyo tunalipia gharama za kufanya effort. Kunakuwa na mahubiri ya hadhara, watu wanafundishwa neno, watu wanabatizwa. Lakini pia kabla ya kufanya hivyo, mara kwa mara tunaweka mwinjilisti mlei. Tunamweka mlei mahali, anakaa miezi 6 au mwaka, anakuwa anaenda nyumba kwa nyumba na wafundisha watu, alafu baadaye tunafanya hiyo mahubiri ya hadhara. Mara kwa mara watu wanabatizwa. Baada ya hapo tunakuwa tume coordinate, inakuwa eneo limenunuliwa, watu wanapobatizwa tu basi tunasaidia katika ujenzi wa makanisa. Zamani tulikuwa tunajenga makanisa kabisa tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini sasa hivi tumeamua kufanya ili tufikie maeneo mengi, basi tunafanya kama partnership, ubia na makanisa jirani au makanisa mahali ambayo hata kama hayako jirani sana, lakini ambayo yanakaribia na hilo eneo, au na conference, ili kwamba tunachangia gharama ili makanisa yajengwe haraka. Kama sisi tunajenga ukuta au tunawezeka au tunafanya kitu na wao wanafanya ili kanisa limalizike haraka.
Mhm.
Kwa hiyo tunafanya vitu kama hivyo. Na pia tumekuwa tunasaidia vyombo vyetu vya habari. Kuna Morning Star Radio pale, inaitwa Adventist
Adventist Media, Tanzania Adventist Media Channel.
Tanzania Adventist Media Channels. Kwa hiyo Hope Channel Tanzania, tunasaidia kwa miundombinu, vifaa wanavyohitaji kuendelea kufanya huduma zao na kuboresha huduma. Tumekuwa tukifanya hivyo kadri uwezo unavyoruhusu. Tumekuwa tukifanya kazi na ATAPE, wenzetu wa chama cha ATAPE ambacho kiko Tanzania pale kinafanya kazi nzuri. Tumekuwa tunasaidiana nao katika mahubiri wanayofanya kila mwaka. Tumekuwa tukichangia hasa gharama za kuyarusha ili watu wengi zaidi waweze kuyaona na watu wengi wawe wanabatizwa kila mwaka.
Mhm.
Pia sasa tumeanza miaka miwili iliyopita tumeanza ubia tena na Kibidula, ambacho ni chuo wanafundisha wainjilisti walei, na wakitoka hapo wanawatuma wanaingia kazini. Tumekuwa sasa tumepatana nao, kwa hiyo tunatumia walei wao kwenda kuwalipia gharama za mudu ili wakahubiri maeneo mbalimbali. Na uhusiano wetu unaendelea kukua katika hilo pia.
Mhm.
Kwa kuna mambo mengi tunafanya. Sasa hivi kuna project ambayo tulikuwa tumeikubali huko nyuma kuifanya, lakini tulikuwa tujaanza kuifanya. Sasa hivi tunafanyia utafiti, tuna mpango wa kuanza hivi karibuni, nayo ni pikipiki. Tunataka tuanze kununua pikipiki kuwapa wachungaji hasa wale wa vijijini, ili waweze kuwa na mawasiliano, wawe wanakwenda kuwatembelea members wao kwa urahisi zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo Tausi imekuwa ikiyafanya na tunaendelea kuyafanya. Kila mara tunaangalia namna ya kuboresha ili kwamba kazi ya Mungu iendelee.
Mhm.
Kazi ya Mungu iendelee.
Tuzungumzie kidogo ufadhili wa wachungaji, pengine kwa namna ambavyo pengine labda uzungumzie kidogo kwamba kwa nini utaratibu wa kutumia makaratasi sasa hivi umebadilika, mmeingia katika mfumo wa kiteknolojia zaidi, kwamba watu wanafanya maombi ya kuomba hiyo ufadhili wa masomo kwa kutumia mtandao wa intaneti.
Ni kweli. Kabla tumekuwa ni miaka kadhaa sasa tangu tuanze hiyo program ya scholarship, lakini tumekuwa tukiwataka waombaji wajaze makaratasi wakitupa habari zao na kuleta recommendation na kuandika essay na kufanya vitu vingi, lakini kwa makaratasi, alafu wana scan wanatuma kwa email. Hiyo kazi tumeona kwamba inakuwa ni kubwa sana, ingawa tuna kamati ya scholarship inayofanya hiyo kazi, lakini inakuwa mzigo kwa sababu kila mwaka waombaji wanaongezeka. Tulipoanza mwanzoni nafikiri kwa waombaji labda kama 20, 30, wakaendelea 50, 75, wamekuwa wakiendelea. Sasa hivi tuna zaidi ya 100 ambao wanaomba. Kwa hiyo hii kazi inakuwa kubwa, na pia unapokuwa una watu watano, uhakika wa kwamba wote watano wanaposoma yale makaratasi uamuzi wao utalingana ni mdogo, eh? Yawezekana wasikubaliane, lakini sasa tumeamua tumefanya automated. Kwa hiyo mtu anapojaza online, kwanza inarahisisha mambo, okay? Halafu mbili, moja kwa moja kuna system ambayo tumeweka kwamba marks zinatolewa moja kwa moja kutokana na mtu alivyojibu swali. Kwa hiyo kunakuwa na sehemu ndogo tu ambayo labda watu watasoma labda essay alivyoiandika nini, ambayo yani judgment inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo inasaidia kunakuwa na mlingano wa mambo. Itarahisisha mambo, yatakuwa ni haraka zaidi, process itakuwa fupi, alafu pia itapunguza uwezekano wa makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo ndiyo maana tumefanya hivyo, na hiyo ni mwaka wa kwanza ambao tumetumia hiyo system.
Kwa takwimu za haraka haraka tu, kwa mfano mwaka jana takwimu zinaonyesha kwamba takribani wachungaji 40 mlikuwa mmekwisha wasomesha mpaka mwaka jana. Huenda mwaka huu pia wakaongezeka baada ya kuanza hayo maombi kwa kama ulivyoeleza.
Ndio.
Nataka nijue kwamba hizi pesa ambazo mnafanya kuwasomesha hawa wachungaji na miradi hii mpaka mmeanzisha hiyo huo ufadhili, mna miradi huku Marekani ya kupata hizi pesa ama ni vipi?
Hapana, hapana. Unajua watu wengi wanafikiria hivyo kwamba hao jamaa labda wana masponsor huko ambao wanatoa pesa. Hakuna kitu kama hicho. Hii ni wanatausi, ni Waadventista wa Sabato wa Tanzania na rafiki zetu ambao tumeamua tu kujitolea kwamba tunataka tunapofanya kazi, tunapohangaika huku na huku, ingawa ndio na sisi tuna mahitaji yetu mengi na familia zetu, lakini tumeamua tu kujitolea kwamba kuna sehemu tunataka tumfanyie kazi Mungu wetu. Kwa hiyo hizi pesa zote ni pesa ambazo zinatoka mifukoni mwetu, ni mifukoni mwa wanatausi. Kila mwaka tunakuwa na budget na kila mwaka tunachangishana. Okay? Kwa hiyo hizi pesa ambazo zinakuja huku zote ni zinatoka mifukoni mwetu. Hakuna ambaye anatusponsor, hakuna ambaye amewahi kutupa pesa nje ya Tausi kwamba basi mfanye hivi. Ni wana Tausi wenyewe ndio wamekuwa wakifanya hii kazi, wamekuwa wakijitolea, wanatoa pesa zao ili kazi ifanyike.
Pengine swali la msingi linaweza kuulizwa kwamba mimi kama Mtanzania Mwadventista nimetoka Tanzania, nimekuja hapa Marekani ama Canada ambako Tausi ipo, yani kwa nini nijiunge na Tausi?
Ni swali zuri. Mimi nafikiri kwamba ni muhimu sana ujiunge na Tausi. Kwa sababu unapokwenda mahali hasa nchi za ugenini kama hizi, ni vizuri kuwa na jumuiya, kuwa na wenzio, watu wa jumuiya moja, watu wa imani moja, watu ambao watakuwepo karibu na wewe unapohitaji, wakati wako wa uhitaji. Wote katika maisha haya tunahitaji. Unaweza ukafikiri kwamba hutahitaji mtu leo, lakini kesho kutwa utagundua kwamba unahitaji. Kwa hiyo ni vyema kuwa na watu karibu, lakini kwa sababu Tausi mbali na mambo mengine ambayo tunafanya nyumbani, pia kama jumuiya tuna namna tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Watu wanapopatwa na misiba tunasaidiana. Pia tunainuana kiroho. Jukumu la kwanza kabisa la Tausi ni kuinuana sisi kwa sisi kiroho, kusaidiana tukue kiroho. Hii kufanya miradi Tanzania ni jukumu la pili. La kwanza na muhimu zaidi ni kwamba tuinuane wenyewe kwa wenyewe kiroho. Ndio maana unaona tuko hapa leo tunaangalia kwamba wapi tufanyie retreat mwaka kesho, kwa sababu mbali na kwamba Tausi tunakutana kila wiki au kila baada ya wiki mbili kwa Zoom, tunainuana kiroho, lakini pia Kila mwaka tunakutana, tunakaa pamoja hivi kama makambi vile. Tunakuja na watoto wetu na familia zetu, tunakaa pamoja na tunajifunza neno na tunaongea mambo mengine ya kujaribu kuinuana kimaisha. Inatusaidia sisi wenyewe kuwa karibu, inasaidia tunakuwa na jumuiya, lakini pia tunapopata na matatizo wanatausi huinuka na kusaidiana, kushikana mkono. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muhimu sana, lakini mbali nayo pia ni vyema hata unapobarikiwa, Mungu amekubariki, umekuja hapa au umekuja Canada, ni wengi walioko Tanzania ambao wanatamani kupata hiyo fursa. Umebarikiwa, umekuja, ni vyema hata unapofanya kazi ukafanikiwa, ukumbuke pia Mungu alichokufanyia na wewe usaidie na wengine pia, hasa kwa kufanya kazi ya Mungu. Ndio hasa tunalifanya.
Ninafahamu kabisa kwamba Tausi haina ofisi wala haina jengo.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Hivi mnafanyaje kazi katika mazingira hayo? Na nchi yenyewe ya Marekani ni kubwa.
Tausi ni kweli. Tausi inafanya kazi kwa kujitolea. Kwa hiyo viongozi wote wa Tausi hujitolea, na wanajitolea, tunajitolea muda, tunajitolea hali na mali. Kama unaona hapa tumekuja leo tuko watu watano, na watu wamejitolea, wameacha kazi zao, wameacha shughuli zao na familia, wamekuja hapa kuangalia kufanya kazi ya Tausi ili kuona kwamba inafanikiwa. Na kwa hiyo tunakutana mara kwa mara, viongozi wanakutana mara kwa mara, kuna kamati kadhaa, tunakutana kwa Zoom, kwa hatuhitaji kuonana ana kwa ana, lakini tunatumia teknolojia.
Mnakutana wapi? Huwa mnakutana wapi?
Tunakutana kwa Zoom, tunaendesha mikutano, tunakubaliana, tunagawiana majukumu. Kuna kamati za kila aina, kuna kamati kuu ambayo inakutana kila mwezi, ndio kamati kuu ya Tausi, Executive Committee, lakini pia kuna kamati ya utawala ambayo inakutana kila wiki. Kuna kamati nyingine kama ya scholarship, kuna kamati ya miradi ambayo naona inakutana kila wiki. Kuna kamati ya sheria na kanuni za Tausi, ya katiba na kanuni za Tausi, nayo inakutana mara kwa mara inapohitajika marekebisho ya hivyo. Kwa hiyo kuna kamati nyingi na pia chapters zinakutana mara kwa mara, kanda zile. Kwa hiyo tunakutana kama ni watu wa eneo moja wanaweza kukutana kwa ana kwa ana, lakini mara kwa mara vikao vyetu vimekuwa ni kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo hatuhitaji kuonana ana kwa ana, lakini kazi inaendelea. Ndio.
Pengine unaitazama Tausi kwa miaka 5 ijayo, kwenye unavyoitazama unaitazamaje?
Mimi kwa sasa hivi lengo langu, Mungu akitusaidia, ni kwamba miaka 5 ijayo Tausi iwe imezidi kukomaa, iwe imezidi kuwa na iongeze members wawe wengi zaidi, kila mmoja, kila mwanatausi ajue vile jukumu la Tausi na awiwe kushiriki, lakini pia tujaribu kutafuta namna nyingine mbadala au njia za kuongezea kile ambacho wanatausi wanakitoa kufanya kazi ya Tausi, kwamba tuwe na mikondo mingine ya kupata mapato ili kwamba kazi ya Tausi izidi kukua na ifanyike zaidi ya inavyofanyika kwa sasa. Nakumbuka wakati naingia Tausi, nafikiri budget ilikuwa ndogo sana, yani hata kupata 10,000 kwa mwaka ilikuwa ni kazi. Hiyo ni 2008, budget ilikuwa chini ya 10,000. Leo hii dola 10,000 ambazo sijui milioni 20 na ngapi za Tanzania.
Kwa maana ya dola 10,000.
Lakini leo hii tumepitisha budget iliyopita ya mwaka huu tumepitisha ni 150,000. Dola 150,000. Sikumbuki hata hizo ni pesa ngapi za Tanzania, nafikiri ni nyingi. Yawezekana kama zaidi ya milioni 350. Kwa hiyo mambo yanazidi kukua, Tausi inakuwa, watu wanaongezeka, lakini pia hata hao watu wachache waliopo wanajitoa zaidi, wanazidi kujitoa kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inafanyika. Kwa hiyo ni tazamio langu kwamba tutaendelea na mori huo, na pia tutatafuta njia nyingine za kuongeza bajeti yetu ili kazi iendelee zaidi.
Tunafahamu kwamba Tausi pia ina vijana ambao tunaamini kabisa kwamba ndio itakuwa mwendelezo wa Tausi, na kuna watoto ambao wanazaliwa hapa ambao wanapatikana kutokana na Watanzania ambao wamekuja hapa Marekani. Pengine kuna mkakati gani wa kuweza kuandaa hiki kizazi kwa ajili ya kuendeleza Tausi miaka ijayo?
Ni kweli kabisa. Sasa kwa kutambua kwamba vijana na ndio Tausi na pia hata watoto ni Tausi ya kesho, tumejaribu sana kuziimarisha hizi idara. Kwa hiyo kuna idara ya vijana ambayo kwa kweli sasa hivi inaendelea kukua. Wamekuwa na retreat ya vijana huko Texas mwaka huu. Nafikiri wanapanga kuwa na weekend retreat nyingine mwaka kesho Maryland. Lakini pia vijana tumekuwa tukiwaasa waende Tanzania, waende kutembea Tanzania wakajitolea pia katika kusaidia kufanya kazi ya Mungu huko. Kwa hiyo najua kwamba wanapanga mwaka huu labda kama sio Novemba au Disemba waende Tanzania kwa ajili ya mission trip huko. Tausi imetenga fedha kwa ajili ya hilo, sababu tunatambua kwamba ni muhimu sana vijana. Tunaamini kwamba vijana kuwa in touch na Tanzania, kufika kule wakaona kile ambacho wengine ambao tumezaliwa Tanzania tunakifahamu, itasaidia sana wakijua hayo mazingira kwamba watawiwa zaidi na kazi ya Tausi. Kuhusu watoto, tumejitahidi, kuna idara ya watoto wanafanya kazi vizuri, mkurugenzi wa watoto na timu yake. Kila tunapofanya retreat wanakuwa na program za watoto, lakini hata kila mwezi or so wanakuwa pia na program za watoto, hata kwa ile Zoom ambayo tunafanya. Na challenge tulionayo pale ni kwamba watoto wetu hawajui Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ni shida, tunaona namna gani. Kwa hiyo tulishukuru kwamba kuna mwanatausi mwenzetu ambaye anatoka Canada ambaye alijitolea kufundisha watoto wanaopenda kujifunza Kiswahili, anawafundisha bure. Na hiyo program imekuwa ikiendelea kwa mwaka huu tangu mwanzoni mwa mwaka. Najua walisimamisha kwa ajili ya vacation, summer vacation, lakini nafikiri kuna mpango wa kuanza tena hivi karibuni. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwenzetu ambaye aliamua kujitolea kwa hilo, na wazazi wote ambao wamekuwa wakiwaruhusu watoto wao kujifunza Kiswahili kupitia njia ya Zoom. Kwa hiyo tunaamini ndio ni kweli watoto ndio Tausi ya kesho. Kwa hiyo nafikiri nao wakielewa Tausi vizuri, wakielewa Tanzania vizuri, na hata lugha na utamaduni vitasaidia sana kuwaleta karibu sio tu na Tausi lakini pia na Tanzania.
Nini ujumbe wako kwa Tanzania Mwadventista ambaye anaishi Marekani na Canada ambaye hajajiunga na Tausi?
Mimi ninawaasa sana. Kwanza niwapongezeni kwa kupata fursa ya kuja Marekani na Canada. Naamini kwamba ni mpango wa Mungu kwamba muwepo hapo mlipo. Ni waase tu kukumbuka kile Yesu alichosema alipokuwa anaondoka. Aliwaombea wanafunzi wake wawe na umoja, kwamba wawe wamoja, na akasema mtakapokuwa wamoja hata ulimwengu utajua kwamba kweli ninyi ni watu wangu. Njooni tushirikiane, tuwe wamoja. Hakuna chama ambacho kitakuwa perfect. Binadamu bado tu binadamu, hakuna aliye mkamilifu. Lakini wengi tukikutana pamoja, tukashirikiana, tunaweza tukanyoosha hata kile ambacho hakijanyooka. Kwa hiyo njooni tusaidiane, tufanye kazi pamoja ili kazi ya Mungu iendelee.